Imba pamoja nami. Inataka moto wako juu. Rudilia tena, mioyo, imba. Mioyo, moyo iliyo baridi inataka moto wako juu. Hitaji taji zote tutaja tukipata moto ndani yetu. Siwezi wezi kushinda mambo ya, lakini ninaomba. Nisaidie usimame pale uliko. Washa moto ndani yangu. Inua tu mkono moja. Siwezi, siwezi peke yangu kushinda mimi, shinda mambo ya shetani, lakini ninaomba washa moto, moto ndani yangu, Baba washa moto, moto ndani yangu, washa, washa moto, moto ndani yangu, washa. Baki unasimama. Neema ya Yesu, amani tokayo Mungu Baba ikae na nafsi zenu ninyi nyote. Amen. Injili ya Yesu kama Luka ameandika sura 4 aya yake ya 18. Tunafika aya ya 20. Injili ya Yesu Kristo kama vile Luka ameiandika sura 4, tunayasoma aya yake ya 18, tunafika aya ya 20. Tutasoma sote sababu ile utasoma na ninatamani na iingie katika moyo na maisha yako. Ionekane ni wewe ndio unatamka maneno yale, lakini si yeye aliyeitamka ndiye ameitamka tena. Nitafurahi kwa lugha yako, nitafurahi kwa version yako. Tusome sote tu kwa sauti ya kusikika ambayo haiko juu sana, kusudi nisikie kama kila lugha yote mnaisoma. Injili ya Yesu kama Luka ameandika sura 4 aya yake ya 18 mpaka aya 20. Évangile selon Luc chapitre 4 18e verset au 20e verset. Tunasoma katika jina la Yesu. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliotekwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Ni neno la Bwana, ulishangilia. Unaweza kuketi. Geukia tu aliye pembeni, mwambie nakutakia Roho wa Bwana akae juu yako daima. Tafadhali pima kumwangalia kwa sura, mwambie nakutakia Roho wa Bwana akae juu yako. Na mimi ninawatakia Roho wa Bwana akae juu yenu ninyi nyote.
Haleluya. Kama mnakubali mchape makofi kwa Yesu. Roho wa Bwana akae juu yenu. Roho wa Bwana akae juu ya utumishi wenu, akae juu ya huduma yenu. Haleluya. Juma yote tumezungumza juu ya huduma za Roho Mtakatifu kwa maisha ya Mkristo. Le ministère du Saint-Esprit chez nous les chrétiens. Iko na ministere mingi sana, iko na huduma kubwa ambazo anazifanya katika maisha yetu. Amen. Na ninataka nizungumzie hizi mbili tu kwa kumalizia au kwa kupunguza somo la leo. Amen. Kukaa juu yetu na kututia mafuta. Lakini mbele nizungumzie kukaa juu yetu na kututia mafuta, nitarudilia kwanza ile ambayo tulizungumza kwa wiki iliyopita. Nimewaambia tout un véritable chrétien, kila Mkristo yeyote ule wa kweli ana Roho Mtakatifu. Lakini kupokea Roho ni jambo moja, lakini kujazwa Roho ni jambo lingine. Mtu anaweza kuwa ana Roho Mtakatifu ndani yake, lakini na bado Roho hayafanya nini? Hayamjaza bado. Mungu awasaidie. Siku ile mtu anaamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaacha dhambi. Zawadi ya kwanza Mungu anampea ni kumpa Roho Mtakatifu. Simseme amina kama tuko pamoja. Ile njo wa Fransa mnaita esprit d'adoption. En d'autres termes, anatuadopte katika jamaa yake. Ile kuacha dhambi na kuandikwa katika kitabu cha uzima, anakupa Roho. Simseme ndio. Mnakumbuka hata aliambia wanafunzi wake siku ile alipofufuka, akawaambia pokeeni Roho, yani akawapatia na wakampokea. Lakini hata hivyo aliwaambia msitoke Yerusalemu mpaka mngoje ahadi ya Baba. Mungu asaidie mtu mmoja hapa. Sasa huyu Roho anakuwa na kazi kwa Wakristo, lakini pia anakuwa na kazi kwa wapagani. Nikawaambia kazi alionayo kwa wapagani ni kuwa convaincre. Tunamwitaka esprit de conviction. Anaba convaincre. Haiko vyepesi mtu aseme nilikuwa mlevi sitalewaga tena, nilizini Mungu anihurumie, niliua Mungu anihurumie. Hapana, mpaka conviction ya Saint Esprit, mpaka Roho Mtakatifu akuhakikishie dhambi. Simseme amina. Sasa tukasema njoo aconvaincre mwenye zambi, anautilize etape mbili. Kuko ile tuliita acte judiciaire, na nyuma ya ile acte judiciaire anakupersuade. En d'autres termes, akisha kukuikalana, sababu haiko vyepesi kila mtu aitike mabaya yake, anakuikalisha. Nitasema mlugha ya mama, akuyaze anakuyagirize. Maana yake anakupea maargument, unaleta hii anakutwanga nyingine, unaleta hii anakutwanga nyingine, unafika kwenye unasema pardon, mimi nakubali. Anakuongezea na kuambia acha nikupe uhakika, ile siku ilikuwa siku fulani, ilikuwa saa fulani, ulikuwa na fulani, ulikuwa unavala hiki. Kwa dakika moja ndio akuconvaincre, anakuonyesha ulikuwa wapi wakati ulifanya ile dhambi, mpaka wewe wote anakupeleka ma ile acte judiciaire. Na unajua kama unakwenda kwa acte judiciaire, c'est-à-dire que bien vinabakia ni jugement. Haiko vile. Sasa lakini kwa sababu yeye Roho Mtakatifu haiko pale kusudi atuhukumu, anatupersuade, anatushawishi, anakuonyesha unaitika kwamba ulistahili kufa, unasema ndio. Anakuambia eske unaweza kujiunga na mie nikuonyeshe Mwokozi mwenye anaweza kukuokoa usifanyake tena vile. Ile ndio kupersuade. Anakukamata mkono na kuambia waego, hii dhambi ulifanya, ulipaswa kuwa na sida, ulipaswa kuwa na mimba, ulipaswa kuwa sijui na nini na nini na nini. Hii ndio matokeo. Lakini njoo nikuepushe ile unifuate. Anakubebea Mwokozi. Haleluya. Anakuokoa. Ile ndio huduma yake kwa wapagani. Kwa Wakristo kabla afanye huduma, anakuja anakaa ndani yao. Simseme amina. Anakaa ndani. Haiko kukaa muda mfupi, lakini tulisoma Biblia, atakaa pamoja nanyi Iko ndani yetu, atakuwa na shavire mule ndani yetu. Haya yaiko sasa na Pentekoste hapa. Mesi hangaike basi, au asipokuwa najua Roho mwenyewe atafanya kazi. Sababu kuna wengine wanaingia kama kanisa bako distrait, iko sababu vile hawakufuata, habajui walikuja kufuata nini. Lakini niliwaambia madhabahu inakuwaka na nani mifereji miwili. Kuna mfereji ya aller na kuko mfereji ya retour. Atuka ile hayaingia mu masikio ya Wakristo wanayote. Ni Mungu awasaidie. Kweli ile ni Mungu awasaidie. Isiyokuwa mafuta ya kweli kweli haiko vyepesi. Haiko vyepesi. Lakini naamini hata kama retour haitoke kwako, retour inaweza toka tena kule kwa Mungu mwenyewe. Ndio. Kwa Agano la Kale alikuja, hii sauti haiko mzuri zaidi. Alikuja iko egi. Alikuja anawatumia na anarudi tena. Anakuja anawatumia na anarudi tena. Lakini alitumikisha vipindi mbalimbali, sawa vile manabii, sawa vile makuhani, sawa vile waamuzi, sawa vile wafalme, na watu wengine hapana. Lakini neema tuliyoipata, Yesu akasema ni faida yenu mimi niondoke, maana nikishaondoka atakuja huyo Roho Mtakatifu ambaye ulimwengu hawezi kumtambua, lakini ninyi mtamtambua. Hii sauti yako iko egi, haiko kama upako ya instrument. Akishakuja kukaa na ninyi, halafu Biblia inasema atakaa na ninyi milele yote. Haleluya! Sema tutalala naye, tutaamka naye, tutatembea naye, tutaingia naye mshida, tutatoka naye mshida. Tutajisikia sisi wenyewe ke hatuko upweke. Maana Biblia yenyewe ilisema siwezi kuwaacha yatima, lazima nitawatumia msaidizi. Mpaka nyinyi peke kwenye mnaikala mtakuwa mnasikia kuko kitu kingine ambacho sicho sisi, kiko pamoja na sisi. Hatuko sisi wenyewe. Hata kwa kupumua utasikia hewa ya kwamba kuko mwenye tuko na yeye. Ile njoo Yesu alitaka mpaka hapa ya kuwa mzuri. Ngali yengi Bwana. Bwana Yesu asaidie mtu mmoja hapa. Inasema Bwana Yesu asaidie mtu mmoja hapa. Roho kabla aje akae anafanya huduma ya kwanza, l'illumination. L'illumination. Anaangazia. Haleluya. Kabisa. Anafanya nini?
Angazia.
Mbele akuya ikale mumwira, anafanya huduma ya kwanza. Anabakia kama yulu, kama kumetre ngapi sijui, anafanya kitu, anaprojecte mwangaza yenye itavisite na inarevisite makwe na marekwe za maisha ya Mwira kabla aikale mule ahudumie. Anaangaza kwanza pa atelpeke akuonyeshe maisha yako yote ya juzi, ya jana na ya sasa. Anakuonyesha hapa kungali herere, hapa kungali herere, hapa hapa yanyoroka, hapa kungali kosa. Hii unaisemaga lakini we haustahili tena kuisema. Unavalaga hivi, haiko tena wenyewe unaweza vala hivi. Wengine wanajibia hivi, sio wewe tena. Anaelimine, anaangazia maisha yako yote, anaiweka wazi. Haleluya. Nilikuambia l'illumination iko na objectif itupeleke ku perfectionnement, ituperfectionne, itukamilishe. Haleluya. Sababu maerere zikishatoka, sisi niliwaambia tuko dhahabu, na dhahabu haiwi safi isipokuwa imepita kwanza munini? Mumoto. Sasa inapita mumoto, moto inaitakasa, inakuwa safi kweli kweli. Wachuruzi ya oro wanaisema lengo. Ambia aliye pembeni lengo. Papa Samuel, intercession iko. Kwa yako ya kiroho inaisikia. Bwana Yesu abariki mtu mmoja hapa. Sasa ule mwenye tuko naye level moja anaweza elewa mara moja mimi nasema. Bwana Yesu asifiwe hapa. Ninataka niseme nini hapa? Akisha kuangazia maisha ya mtu, anafanya jambo la pili, anafanya ile wanaitaka sanctification. Anakusanctifie, anakufanya mtakatifu wa Mungu, anakufanya mteule wa Mungu, anakufanya kuhani wa Mungu, anakufanya miliki ya Mungu, anakumettre à part pour Dieu et par Dieu, anakufanya mali Tamani sawa na wao. Wewe hautajibiaka tena sawa na wao. Anakupatia ile tunaitaka macaractère spirituel. Haleluya. Hata sasa unasema mweye mko kagu kakiroho. Bibi yako vyote anakumanipule. Aya ya Roho ananipa neno lingine. Anakupa ideology ya mbinguni. Nikisema ideology yako wewe, hata wenye mko nabo mkazi moya, mko nabo biro moya, mko nabo auditoire moya, batakuwa wanajiuliza huyu ni mtu gani? Ideolojia huyu ni gani? Comportement ya huyu ni yae? Kumbe Roho alishakusanctifie. Haleluya. Naamini Mungu iko tu hapa. Alafu akishafanya ile huduma ya kutufanya kuwa watakatifu, vike tungali katika mwili na tunavaa dhambi. Niliwaambia le Saint-Esprit est la source de la liberté. Mule yenjo chemi chemi ya uhuru. Sasa akisha kueliminer, akisha kusanctifier, anakulibere. Anakuweka huru mbali na sheria ya dhambi. Haleluya. Anakuweka huru mbali na sheria ya dhambi. Dhambi hazina pouvoir. Si ndio sheria ile? Hazina nguvu tena. Hata wewe upambane hivi na dhambi, okonteri nazo zinajiuliza, tumukuye mkushoto, tumukuye mkuume, tumukuye mbele. Nikusema hata dhambi nazo vis-a-vis na wewe mwenye Saint-Esprit ana reside muwe, zinajiuliza strategie gani ye tutamwanzia, sababu wewe hauko tena chini ya sheria ya dhambi na kuko kitu ingine ya mauti. Chapa makofi, sema amen. Niko nakamata tu synthèse ya maministère za Saint-Esprit, huduma ya Roho Mtakatifu. Geukia aliye pembeni mwambie acha Roho ahudumie maisha yako. Na mimi naambia iko na yetu, mwache Roho ahudumie. Mwache Roho ahudumie maisha yenu. Msimwime nafasi, mwache uhuru ya kutumika vyenye anataka mu maisha yetu. Haleluya. Wapendwa, nilikuwa humu siku ya juzi magharibi, siku ya tano. Huko kitu ilikuwa siku ya tatu. Tukaabudu, sitasema jina shetani asije akamnasa. Mu watoto wale wa makerubi nikaona mtoto mmoja, umri wake ni wa chini sana. Lakini mimi sana nilimwangalia, esprit ya discernement, roho wa utambuzi. Akaniambia kwamba huyu mtoto ile vile uko unamuona ni mimi roho ule anamtumia. Mtoto tuko tunaabudu, niliona naye anafunga macho, mimi nikamwangalia nikaona naenda. Sura yake haikufanana tena ya nani? Ya mtoto. Yaani roho akaingia, hajali na stati, hajali na umri, hajali na jinsi yuko. Hata wewe ni mzee, anakutia ubichi. Aya. Hakuna mtu wa kunisaidia kwa hii maombi, madhabahu ifunguliwe. Roho akaingia. Roho akiingia, hata wewe ni wa umri ya chini, anadepase makapasite. Ayaya, kumbukeni Biblia inasema ni mwalimu akaingia, atakupa reflexion za watu wazima. Qu'importe votre âge, même si tu es bébé, même si tu es gamin, sa unatumika, utafanya sa mtu mzima, utatumika sawa mtu wa miaka wa experience. Acheni Roho ahudumie maisha yenu. Haleluya. Alafu ile ilinishangaza. Niliangalia ule mtoto nikasikia Roho wa Mungu ananipa, nikasikia sasa nilitaka kupasuka, lakini kwa jinsi nyingine sasa tunalindaga hekima, nikailinda na ikanipa experience. Kumbe lazima tuwafunze watoto wetu neno la Mungu, wakali watoto hawatalisahau wajapokuwa wazee.
Na wale wenye wanahusika na ile kipindi ya watoto lazima wakeshe sana. Habana erreur, malheureusement mwalimu wangu kwa cheza na mtoto anifuate hata. Habana droit kuerreur. Sababu wale watoto watajifunza hata façon yao ya kusimama, watajifunza hata façon ya kukamata microphone, vile wanaikamataka njoo nao wataikamata, façon yao ya kuvala, rythme yao ya kusema, sura zao gisi zinakuwaka, même coiffure. Wale watoto watasouhaiter bafuate coiffure ya mwalimu wao, même kuzi watoto watapendelea bashoneshe gisi mwalimu wao. Aya ya faites attention ni wenye mko na wale watoto. Mungu asaidie mtu mmoja hapa. Anatuweka huru mbali na sheria. Mko mnasoma Biblia na mnafikiri haiko anatuweka huru. Akisha kutuweka huru anatudeplace. Haleluya. Tuko tunakanyagia hii bulongo ya zambi na kumbe miguu yetu inatembeleaka ulimwengu nyingine. Ndio haba hii bulongo haina pouvoir. Balishatuweka mbali, bakatuweka huru, kisha banatusogeza, banatupandisha mbali. Alafu ile ulimwengu ya zambi sisi hatuifréquente. Hakuna wa kunitia hata moto. Hii ulimwengu ya zambi hatuifréquente. Ishakuwa mbali. Haleluya. Anafanya kitu kingine cha kufuata, anatucommunique puissance na pouvoir na force. Anatupa uwezo, anatupa mamlaka, anatupa na nguvu. Wanatupa nini? Mimi nasema uwezo, anatupa mamlaka, anatupa nguvu. Sana nikalia naona Mwira, kwa hii nguvu yako hawezi wezi. Mimi wewe inafaa nikupatie force. Inafaa nikupatie pouvoir. Maana yake uwe na mamlaka ya kuordonner. Unasema acha na vinafanyika. Kuya na vinakuya. Nyamaza na vinanyamaza. Mekere yenye uko nayo usukume ngumi na tsunami si tourne. Icrée une force dynamitrice, ilete énergie, lakini na anasema aya ya mawingu, kuna mapepo, kuna vingine, lazima nikupatie uwezo. Haleluya. Na nikamwambia ile inatupa ile yote matatu katika ile huduma ya Roho Mtakatifu, nayo tena inafanya kazi zingine ine. Mbona mnanyamaza kabisa? Ya kwanza, shetani haitikake défaite. Hata tuko huru mbali na sheria ya dhambi, lakini hata hivyo dhambi zinatuwinda. Tunapita huku nazo zinafanya nini? Tunapita huku nazo zinatuwinda. Tunazikwepa hapa, tunazikutana hapa. Tunaacha hii huduma sasa kwa majaribu ya tunaingia mwana yuko na majaribu. Sasa ile puissance, ile pouvoir, ile force inatupa tukipambana na dhambi tunazishinda. Inatupa ya pili, tukiingia mu majaribu tunatoka vile tuliingiaka na ni vile tunatoka. Aya ya mtu anasema nilijaribiwa nikazimika. Hakukuwa na uwezo, hakuwa na nguvu, hakuwa na mamlaka. Lakini wale walio na nguvu, walio na uwezo, walio na mamlaka, hata baba nyangule, baba kunje kama karatasi, baba weke ndani ya jaribu, batababwaga ndani, uwezo na mamlaka na nguvu zitamwezesha, atachomoka ali mzima, hakuna wa kumtingiza. Pokeeni uwezo na mamlaka na nguvu zitokazo Mungu Baba. Haleluya, haleluya. Acheni kucheza na walio na Roho Mtakatifu. Na ndio hata batukamate batutie Mombasa. Mbona mimi nakosa Kiswahili? Asante, asante. Hata batulete hivi batutie msiafu. Edaeri, si unaona mifano miwili inakuya mara moja mwa akili zenu. Balikamata Steph, balikamata nani ba? Shadraki, Meshaki, Abednego. Bakabaweka moto ya ajabu. Na kumbe nyuma yao na ndani yao kuko kitu wanaitaka uwezo, kuko nguvu, kuko mamlaka. Sasa vile vikiingia, bikibasindikiza, bakageuka dawa ya moto ni sasa madhabahu hapa tu ndio wananifuata. Dawa ya moto ni sasa moto kwa moto, nani atalunguza nani? Simunitie na mimbo ya mseme. Sasa moto na moto, nani atalunguza nani? Batakuwa marafiki. Ile Uwezo, ile mamlaka, ile nguvu ilipoingia ndani ya wale vijana, wakageuka moto, moto. Acheni tujaribiwe. Hapa sema hata amina. Wache tujaribiwe. Wache tuingie magumu. Wache tuingie mateso. Ili ulimwengu uhakikishe sisi ni wanani nao ni wanani. Vyenye vinabauaka haviwezi kutuua. Vyenye vinabashindaka haviwezi kutushinda. Sisi tuna uwezo, sisi tuna nguvu, sisi tuna mamlaka. Kama ni mapepo tunaiagiza kwa mamlaka. Kama ni vita tunaishinda kwa nguvu. Kama ni nguvu za giza tunazishinda kwa uwezo. Chapa makofi, sema amina. Saidie mtu mmoja aelewe hapa. Inatupa kitu kingine, kuzima mamlaka ya giza. Bafulame, bafulamuke, baloge, balogolole, baende Kindu, barudie Kisangani. Nilibambia bangweshe wanasemaka irizi inakuwa kaziba. Kumbe bakaziba nao wanasema umulozi murazi ngai engweshe. Sasa na sasa na baninja nabo base mulozi wa kwanza twende Kalonge. Na bakalonge nao wase mulozi wa kwanza wapi? Ase twende Ijwi. Na bawiji naye ase kwabo Eli Kalehe. Na bakalehe nabo ase sijui kama munisaidie mimi na sababu mingine. Kumbe habana basi. Papa kadogo ni kweli. Kumbe habana. Eske mimi naelewa? Na nyinyi mnaelewa? Aliye ndani yetu sisi ni mkuu kuliko aliye duniani. Anatupa uwezo, anatupa mamlaka, anatupa nguvu za kushinda nguvu za giza, mapepo nje ya namna gani? Mwache nichange mara moja. Mwache nichange mara moja. Hivi nasikia Roho Mungu ananiambia sasa zile huduma lazima nizichange. Sasa Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta. Naelewa? Kila mtu naye anaweza tamka vile 1 2 3 Roho. Sasa mnaelewa pale? Mimi narudia tena 1 2 3. Unaweza sema mara mbili na ushangilie. Yeah. Hata mapepo inajua kaode ya yule aliye na roho wa Bwana. Ndio. Yesu we. Bakapita barabarani, bananuka, bako na parfum yao. Banatembea hivyo kwa kilomita 100. Mapepo zilishaelewa nini inakuja. Mbona tunasikia hewa? Mbona tunasikia harufu? Nani anakuja mulimwengu wetu? Anatoka wapi huyu?